Ebana, gumzo sasa hivi ni helikopta ambayo anaonekana nayo Zuchu. Imekuwa ikiwachanganya sana watu. Sasa wakwatu wanaamini pia kwamba ndio ile ambayo Platnumz aliahidi inakuja, lakini kuna watu wameenda viral wanasema hii ni zawadi kutoka kwa Diamond Platnumz ambayo amemgea bibie Zuchu. Na juzi pia nikukumbushe kwamba tulijuzana kwamba bwana Hamisa pia amesema anataka kununua private jet yake, na Makonde akaenda mbali zaidi kwa kudai kwamba yeye swala la kununua helikopta ni kama kununua kwa bodaboda tu, kwa sababu hizi amekuwa anazitumia sana kwenye harakati zake. Sema freshi, hizo zote ni gumzo ambazo zipo mpaka sasa hivi kwenye mitandao zetu za kijamii mara baada ya Zuchu kuiposti helikopta hiyo, video ambayo inamuonyesha akiwa pembeni ya helikopta hiyo ambayo imeleta utata, watu wakiamini kwamba hii ndio ile ambayo aliahidi mwana wa Adamu Chibu D Diamond Platnumz kwamba inakuja, lakini wako watu pia wanaamini kwamba hapana, huu ni mchongo. Sema jibu ni nini? Mimi niko na jibu hapa na kupanga na nitakufahamisha kitu gani ambacho kinaendelea kupitia helikopta hii hapa ambayo Zuchu anaonekana nayo. Ili mradi basi, ama niseme lengo ni kutoa ile sintofahamu ambayo inaendelea kwenye mitandao za kijamii. Wanasema kila mtu ana uamuzi ama ana haki ya kufikiria kile ambacho anaamini ni sahihi kwa wakati huo, au vipi vipi mtazamaji? So hamna mwenye makosa kati ya hao wote ambao wanazungumza ya kwao. Nimeona kuna mwanangu hapa ameandika maandishi makubwa, anasema da, Simba kashadondosha mkoko hapa Tanzania. Bwana bwana mwanangu, mimi nitakujuza kitu gani ambacho kinaendelea. Sijasahau kuwapa shout out wanangu kutokea Oman, kutokea Zanzibar, Burundi kule, bila kusahau Rwanda. Bwana mnafanya vizuri pia kwa karibu na chama lenu la Hot Chamber kutokea +254 Kenya, kwa ndugu zangu kabisa damu mashemeji, nakubali kile ambacho mnakifanya kupitia Hot Chamber kutokea Zanzibar kule. Niko na wanangu akina Rehema Abdalla na wanangu wengine kibao sana. Nimependa kile ambacho mnakifanya kwa kunijuza, kuniandikia jumbe zenu hapo chini sahi hapa, bila kusahau Tanga, TZA Tanzania, Green City Mbeya, Rock City Mwanza, K-Town Kigoma na mitaa mingine yote ya Tanzania ambapo mnaenjoy kuitizama Hot Chamber. Sema fresh, kuitizama Hot Chamber ni kurefresh mind yako, yani unapunguza pia stress kwa kuwa karibu na TV yako hii hapa, muhimu kabisa. Alafu kitu kizuri ni kwamba sasa hivi TV yako upo nayo kiganjani, yani hauhangaiki, sio lazima uifuate nyumbani, popote kambi, si tunakiamsha tunakusanua, au vipi vipi mwanangu? Fresh sana kama utaniandikia ujumbe wako hapo chini sasa hivi kuja hapa kwangu, kodi ni moja imeandikwa comment, click hapo chini zeni twende sawa. Bwana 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 bwana, hii helikopta imekuwa ni story mpya mobu ambayo sasa hivi ukipita kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukajikuta unacheka tu. Watu wanatoa pongezi bwana, watu wanasema imetua, watu wanasema da, tuliyajua haya, lakini wameenda mbali zaidi kwa kusema kama Zuchu ameweza, Hamisa ni nani? Sasa kwa wajanja mimi ninavyowafahamu mpaka hapa ninapozungumza washajua hii helikopta inapatikana wapi, ni ya nani na kwa nini Zuchu ameonekana nayo. Yaani hiyo sasa nimetoa kodi kwa wajanja, najua wanajua kwamba hii helikopta imetokea wapi, ya nani na kwa nini iko hapo. Basi sawa, tusipoteze time sana bwana. E bana, hii ni helikopta ambayo imekuwa inaonekana kwenye video nyingi, lakini pia Zuchu amekuwa akiitumia mara kadhaa. Mara ya mwisho aliitumia kwenye safari yake ya kwenda Zanzibar, nafikiri tunakumbuka vizuri hii hapa, ambapo alikuwa anaenda kwa ajili ya Idi, kitu kama hicho hapo. So watu wakasema atumia pesa nyingi na vitu kama hivyo hapo. Ilikuwa ni Ramadhani fulani nafikiri, kama nitakuwa sikosei. Kama nimekosea hapo ndugu zanguni tunaekana sawa, kwani shilingi ngapi au vipi bwana? Kwa sababu unaenjoy kuitizama cha Marawana, unaweza pia ukanikosoa tu kwamba wewe hapo umepuyanga mkurungwa au vipi bwana. Sema matusi wanangu, so kiroho, so kiroho kabisa yani. Kupuyanga kupo. Sawa bwana, mimi nimefurahi kwa kile ambacho mnaendelea kuniandikia kupitia Hot Chamber like now. Bwana bwana bwana. Sema hivi ndivyo vitu vinavyokwenda. Sasa hii ni helikopta ambayo mara ya mwisho uliiona kwenye video clip ya Rayvanny. Eti video clip jamani. Video official video ya official video ya Rayvanny ni Twa I Miss You. Hii helikopta ilikuwepo mle ndani kikihapenisha. Na lakini mara mwisho pia nimekujuza ilifanya kazi gani. Harmonize pia amewahi kwenda nayo Taifa pale kwenye harakati zake za kupita na kamba. That's why pia juzi kati alisema kwamba Yeye helikopta kwake ni kama bodaboda tu, lakini pia hii ni helikopta ambayo Chibu amekuwa akiitumia mara nyingi. In short ni kwamba hii ni ile helikopta ambayo inakodishwa hapa Dar es Salaam kwa ajili ya harakati zako. Bei zinajulikana bwana. Wewe ukitaka kuamini sogea kipande kile pale, toa mtonyo wako atakupeperusha juu na itizama daa nzima ukiwa juu. So hivi ndivyo imekuwa inaenda. Kwa hiyo Zuchu ameonekana yuko pembeni ya helikopta anatamba na vitu kama hizo hapo. Imekuwa sintofahamu kubwa. Mimi nimekujuza kitu gani ambacho kinaendelea kupitia helikopta hiyo hapo, na anaitwa Zuhura mtoto wa Bi Hadija. Sema fresh, mimi nimekusanua. Sijui utanilipaje kwa hiki ambacho nimekufahamisha. Mimi sasa kazeni wako, mimi naitwa Samba. Unachokitizama ni Hot Chamber. Mwite Zuchu kutokea Wasafi Classic Baby Baby. Panaitwa hivyo Diamond Platnumz pembeni pale, bila kusahau helikoptani. Bana, hadi wakati mwingine.